Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema Zanzibar imefanikiwa kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi na kijamii kutokana na jitihada na uwezo wa viongozi na wanachama wake.
Tumefika hapo kwa jitihada zetu na uwezo wetu. Maana nikisema ni list haya tuliyofanya mengi sana. Shukuruni kwa kufanya kazi vizuri, kwa nidhamu na heshima na uadilifu na uaminifu mkubwa, ndio tukapata matokeo yote yanayoelezewa haya.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora ilipowasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi kwa mwaka 2019-2020 na mpango kazi wa mwaka 2020-2021. Amesema maendeleo makubwa ya kiuchumi yaliyopatikana katika sekta mbalimbali ikiwemo miundombinu na usafirishaji, upandishaji wa mishahara mara 5 katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 10, ongezeko la pensheni na mambo mengine kadhaa yanatokana na juhudi za serikali.
Mnaweza mkaona kazi tuliyoifanya kukusanya mapato na mambo yote tunayofanya, percentage kubwa tunatoa pesa zetu wenyewe za ndani kwa jitihada zetu za pamoja, si peke yangu. Msaidizi wangu mkubwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Chief Secretary, Mwanasheria Mkuu, Kage na wengi wengine.
Dr. Shein ameutaka uongozi wa ofisi hiyo kuandaa utaratibu wa kuwa na mipango ya mafunzo kwa watumishi wa serikali. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana na ofisi hiyo kutokana na kuwepo kwa uongozi bora, kuna dhana iliyojengeka miongoni mwa jamii kuwa ni vigumu kwa mwananchi kupata ajira serikalini.
Unajua huko nje kuna dhana kama siku hizi bwana huwezi kupata ajira kama huna mtu wa kukusukuma. Sasa hii si dhana nzuri. Yaani ina maana mtu hata awe na qualification gani, kama hana mtu wa kumsukuma ndo asipate ajira. Ili mtumishi itabidi angalie vizuri.
Naye katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee amewapongeza viongozi, watendaji na wafanyakazi wa ofisi hiyo kwa mashirikiano yao.
Misingi mikuu ya utumishi tumeweza kuiweka, sasa kilichobaki ni kuendelezwa tu.
Waziri wa wizara hiyo Harun Ali Suleiman amempongeza Rais Dr. Shein kwa busara na uadilifu mkubwa katika uongozi wake.
Hakika umekuwa ni kioo, umekuwa ni kiongozi unayetuongoza vizuri, umekuwa mwadilifu na kwa kweli umetusaidia sana katika kujenga uwazi ndani ya ofisi yetu hii ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amekutana na uongozi wa ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na kuwashukuru viongozi, watendaji na wafanyakazi wa ofisi hiyo kwa kazi nzuri waliyofanya katika kipindi chake cha uongozi, sambamba na kuandaa na kuwasilisha vyema taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi, yani bango kitita.
Bango hili limekwenda vizuri sana, mkilinganisha hata hii kazi yenyewe, compilation ya hii document ilivyo, ukiangalia ile ya mwanzo katazameni, nyinyi linganisheni ile ya mwanzo tulianza first one na hii hazilingani.
Amesema kuna umuhimu wa kutumia uzoefu waliopata na kuendeleza kasi katika kulitumikia taifa katika kipindi kijacho cha uongozi wa serikali.
Huu uzoefu tuliopata, skills, commitment na uwajibikaji tuuendeleze serikali awamu ya 8, na mimi naamini awamu ya 8 rais wetu atakuwa Dr. Hussein Mwinyi.
Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee amesisitiza umuhimu wa viongozi, watendaji na wafanyakazi kuendelea kufanya kazi kwa umakini na utulivu sambamba na kutunza vyema mali za serikali.
Endeleeni kufanya kazi kwa utulivu kama tunavyofanya, tumalize kipindi chetu vizuri.
Mapema, Waziri wa Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Usi Gavu amemshukuru Rais Dr. Shein kwa kusimamia na kutekeleza kwa vitendo ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020.
Wewe kama kiongozi wa serikali, lakini pia kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, umeweza kusimamia vizuri na kwa vitendo.
Nao wafanyakazi wa Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wamemtakia kheri na maisha mema Rais Dr. Shein baada ya kuliongoza taifa kwa mafanikio katika kipindi cha miaka 10.
Mheshimiwa, tunakushukuru, shukurani zetu hazina mpaka.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunakuahidi kwamba kuendeleza juhudi hizi, na tunakutakia kila laheri